Habari gani mtazamaji wa Mkubwa Media? Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na idadi kamili ya watoto wake. Alipoulizwa maswali na kipindi cha kimoja cha radio kule nchini Marekani, California, aliulizwa maswali mengi sana na alifunguka vizuri kwa sababu kutokana na aina ya maisha Diamond yametokana na vitu mbalimbali. Kwanza kabisa wanazungumzia swala la watoto wake, ambapo wengi wanafahamu kabisa kwamba watoto wake, hapa nazungumzia Tiffah, nazungumzia Nillan, Dylan na Steve Junior, hawa wote ni watoto wake. Na Zari amefanikiwa kuzaa na Diamond watoto wawili ambapo ni Tiffah pamoja na Nillan, alafu Hamisa Mobetto ana mtoto na Diamond kwa jina la Dylan, alafu wa mwisho ni Naseeb Junior wanaofahamika na mashabiki pia. Sasa kwenye kipindi hiki Diamond Platnumz alikuwa very cool na alikuwa yuko humble kufunguka mengi kuhusiana na maisha yake. Kwanza kabisa amezungumzia kwamba yeye yuko cool na baby mamas wote. Hapa anazungumzia Zari, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, na kuna wakati mwingine inaonekana kabisa kwamba hata wanaume za wale wanawake zake, kwa sababu tayari alishaachana nao, kwa sababu hana mahusiano na mwanamke yoyote ambaye alishawahi kuzaa naye, kwamba kuna wakati amekuwa akiingia katika migogoro na wanaume ambao wana mahusiano na bibi mama wake. Sasa katika moja ya mazungumzo aliyozungumza ni kuhusiana na uhalisia kwamba je, kuwa na idadi hiyo ya watoto, je, kweli watoto wale ni wa kwake ama kuna wengine atakuwa amechomekewa? Kwa sababu wanakuambia bwana, unapokuwa na watoto wawili watatu bwana, inawezekana kamoja pia sio kwako. Kumekuwako na hizo hayo maneno kwamba unaweza kusema kwamba watoto wote ni wa kwako, lakini unakuta wengine sio wa kwako. Sasa katika kauli hiyo Diamond Platnumz ameweza kueleza au kuzungumza na kufunguka mambo kadha wa kadha. Kutokana na swali lenyewe lilivyoulizwa, yeye akasema kwamba yeye huwa anawatunza watoto wake wote na anawapenda, lakini pia kuhusiana na watoto wake ana imani miongoni mwa watoto wake ambao inasadikika ni wa kwake, yeye amepata ushahidi na kwenye vipimo vya DNA anaona kabisa kwamba hawa watoto sio wa kwake. Unaona? Lakini hana shida. Sasa kutokana na hawa watoto hawana makosa yoyote. Yeye anawatunza kama baba yao na wala hana noma, na matunzo anatuma, kama ni pesa anatoa, lakini anafahamu kabisa kwamba hawa watoto kuna miongoni mwa watoto sio kwake. Sasa kuna peji moja ya udaku ikaandika hivi kwamba star muziki Diamond kupitia mahojiano katika kipindi cha The Way Up, cha Way Up with Ye kwenye kituo cha radio cha Power 1051 jijini New York, amefungua kuwa hajui idadi kamili ya watoto wake, lakini anahakikisha anawahudumia wote. Diamond amesema hivi: ninajua nina watoto, lakini najua wengine si wangu. Sitaki kugombana na mama watoto, mama wa mtoto, hivyo nawalea wote. Nina watoto 4 hadi 5. Yeah. Alipoulizwa kwa nini ufanye uhakiki wa DNA ili kujua idadi kamili ya watoto, alisema aliwahi kufanya DNA nchini Tanzania, lakini majibu yalikuwa yenye utata, complicated. Pia amesema kuwa baba bora kwa watoto wake na wazazi wenza, kiasi kwamba wanaume wanaoingia kwenye maisha ya wanawake hao huonyesha wivu na hasira, ukidhani kuna ukaribu uliopitiliza kati yake na wanawake hao wa zamani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa yeye anafahamu idadi kamili, na idadi aliyoulizwa alisema kabisa kwamba ana idadi ya watoto 4 hadi watoto 5. Ndio idadi alionao ya watoto ambao anahisi ni wa kwake. Lakini katika hao 4 5 ambao yeye ameambiwa kwamba ni wa kwake, na ndio hivyo baby mamazi wake ameambiwa kwamba huyu ni mtoto wako na huyu ni mtoto wako, yeye amesema kabisa kwamba wengine inaonekana sio, inaonekana anafahamu kabisa sio kwake. Sasa hapa inakuja kwenye issue sasa ya Hamisa Mobetto, ambapo tunaona kati ya watoto ambao inaonekana kwenye maoni ya mashabiki Waliotoa maoni yao inasemekana kwamba wametoa mfano wa mtoto wa Hamisa Mobetto, ambapo inawezekana kabisa kwamba huyu mtoto inaonekana si wa Simba. Sasa ngoja nikusomee maoni ya mashabiki. Mmoja anasema Mungu sana huyu, anapenda attention, si useme tu wanne mmoja umtaki watano ni yupi, au sio? Mwingine anasema kionline media cha Marekani, yani kionline media cha Marekani, wanakupenda wangekuacha, au sio? Kuachana si kigezo cha kuchukiana bro, watu wanaachana na wanaendelea kuwasiliana kama kawaida. Diamond aliwahi achwa na Wema tu, wengine jeuri ya kumwacha Mondi hawana. Nani amemwacha Simba? Zari. Mwingine sema subiri ufulie ndipo ujue hali halisi, sikuombei mabaya lakini ndio kipimo. Kwamba siku Diamond akifulia ndo atajua ajui. Mwingine anasema kwamba na mwingine akasema mwenyekiti ni fire, wanakupenda kwa sababu una hela, usingekuwa na hela usingependwa. Kwamba anapendwa Diamond kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo asingekuwa na pesa asingependwa. Na hao wanawake wote wamejisogeza kwa Mondi kutokana na fedha alizonazo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ashazungumza kabisa kwamba yeye asingekuwa na pesa ni nani ambaye angempenda kwa dhati? Kwa hiyo pesa imemfanya Mondi amependwa na wanawake. Mwingine anasema ni wewe tu baba. Kuonja kila ladha ni neema. Zuchu huyu sasa mume analinga sana, baby mamas wanampenda. Kwamba Diamond hapa analinga kwamba hawa baby mamas kuna wakati mwingine wanampenda, lakini ndio hivyo. Mwingine anasema DNA bongo, labda ukacheki nje tu, maana hapo atasema mtoto ni wako hata kama sio. Yaani hapa bongo utaambia mtoto ni wa kwako. Mwingine akaandika wale timu kufosia juu ya mtoto wa fulani mmejibiwa. Sasa mkate vidomo zenu na mpumzike, mlazimisha mtoto mwenzenu mtoto kwamba waache. Wanamlazimisha mtoto sio wake, lakini ili mradi anamhudumia na akaruhusu wamuite baba na nyumbani kwake anaenda kumtembelea hadi mama Dangote, basi ana shida. Sidhani kama kuna kulazimisha, umuhimu wanamlea vizuri. Simba sikasema tu muda tu huyo mtoto sio wake, mbona wengine wamewakubali? Haya, mwingine anasema kwamba anyway, Angela hii katoka Breakfast Club ndio kaja kwenye kipindi hiki, au sio? Anasema sio huyo Nillan ni wa Zari, hajawahi kusema wazi kuwa sio mtoto wake, ni waja tu leo kwa kuwa kasema kuna watoto sio wangu ndio imeweka na yeye labda aanze kusema sasa hivi kwenye ma interview kumtajataja kuwa sio wake. Unajua kuna wakati mwingine yule Nillan wa Zari, wengine wanasema kwamba ni mtoto wa Ivan, au sio, ambaye alikuwa mume wa Zari, marehemu. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.